Siku chache siku chache ya uzima. Kwa ajili ya kukaribisha neno. Siku chache na tena Wakristo watakwenda kumwona Mwokozi. Siku chache, siku chache na wataipewa thawabu na taji. Mimi nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi. Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yako. Iyo kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu karibu yako. Siku chache, siku chache za vita ya uovu, tena Yesu Mfalme atakuja, tutaona furaha na raha, atatupeleka kwake juu. Nangoja, nangoja sana Bwana Yesu, kama zamu wangojavyo asubuhi. Iyo kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu yako. Kwa dalili zote naona sasa kwamba Yesu yu karibu. Iyo baragumu, baragumu la mwisho tali, waaminifu, waaminifu watachukuliwa, wote, wote wataingia. Makofi mbio. Kukaa pamoja. Piga makofi. Oh, nangoja, nangoja sana Bwana, Yesu kama zamu
Kama zamu
angojavyo, iyo kwa dalili
asubuhi, Kwa dalili zote ninaona sasa
ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu.
ya kurudi.
Iyo kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu karibu ya kurudi.
Iyo kwamba Yesu yu kurudi.
Tutakwenda kusimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tunakwenda kusoma Danieli sura ya 9 mstari wa 27. Danieli sura ya 9 mstari wa, tunaanza hapa, tuanze hapa 26, 26 hadi 27. Nasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo. Na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Amen.
Amen.
Tunaomba. Yesu Kristo Mungu wetu, nakushukuru tena Baba kwa usomi wa neno. Tunaomba ukaweze kubariki neno hili ambalo utakalokwenda kusikia asubuhi ya leo. Tunajikabidhi kwako Baba, we mwanzo na mwisho, kama ulivyo Alfa na Omega. Nguvu zako tukizihitaji hapa ziwe pamoja na sisi. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen.
Amen.
Nawasalimia tena asubuhi ya leo na kuwakaribisha katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Nashukuru Mungu ametupa nafasi tena kwa neema yake, neema yake ya ajabu ametupa asubuhi ya leo kwa kuweza tena kutimiza neno. Tunasoma tena Ufunuo sura ya 14. Ufunuo sura ya 14 aya ama mstari wa 6. Kwa utukufu wa jina Yesu Kristo tunasoma tena.
Amen.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwanakondoo. Na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele. Wala hawana raha mchana wala usiku, au wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila apokeaye chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu au wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Amen. Tuko na ujumbe wetu ule ule ambao tuko nao wa wafanya kazi wa Bwana. Somo yetu inaelekea ukingoni. Siku ile nilisema kwamba tunafupisha fupisha kwa sababu ni somo ndefu na ina mambo mengi sana ambayo nafikiri hata mwaka inaweza kuchukua. Tunafundisha fundisha hapo kwa sababu ya mingi hapa siyavisoma, yani nachagua chagua tu, niko na trie angalau tupate wazo kidogo ya kila ambacho nabii amenena kuhusu somo hili na kila ambacho alikuwa anakusudia. Lakini yako mengi tofauti na ambayo tunaweza tukaingilia, yani inaenda inazaza, inaenda inachimba chimba mengine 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 ambayo unakuta ulikuwa utegemei, yanakuja hivyo hivyo. Sasa tunafupisha kwa ajili ya kuweza kuingia kwingine kidogo kidogo, yani siku ambayo Mungu akitusaidia tukigusa baragumu saba tena ndo tena yanakwenda kuingilia kule, yanagusa hapo hapo, maana ni mamoja. Na ndio maana ujumbe wa nabii ni kama mnyororo, unazunguka hivi, unakuja kwenye pointi moja, unagusa kitu kimoja. Bwana tusaidie. Sasa tutakwenda kuona hapa jana tuliongelea, tuligusa kidogo habari za muhuri wa kwanza. Ngoja niongelee hii wazo ambayo ama hapo kwenye tulisoma kwenye ule ujumbe, nafikiri tushasoma kwenye ujumbe mwingine, tutaenda kugusa tena hapa kwenye ujumbe unaoitwa, ngoja niuangalie hapa. Kisha hili wazo nabii amesema hapa kwenye ujumbe Leçon Confus, sauti isiyojulikana. Kitu shawahi kupasoma hapa kama sikosei. Sauti isiyojulikana, tupagusie kwanza tusikie hapo nabii naye anavyothibitisha. Sauti isiyojulikana ya tarehe 15, usisinzie. Tarehe 15 mwezi wa 4 61, ilihubiriwa jioni, aya ya 92, aya ya 92, sauti isiyojulikana, 92 hadi 103. Nabii anasema hivi, toka angalia.
Sijali unaweza kupata pesa ngapi, ama ni majengo mangapi ungeweza kujenga, ama ungekuwa rais mara ngapi wa kampuni yoyote, inaanguka, inaporomoka. Bwana tusaidie sana. Nafikiri tushaga isoma hii tena. Nabii anasema kwamba duniani hapa haijalishi utakuwa na nini, ufanye kazi ujuavyo, usome masomo hapa, degree zote za Marekani uwe nazo, lakini vyote vitapita, vyote vitaanguka, vyote vinaharibika. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haijalishi umesoma. Oh, nimesoma mimi hivi niko napata hela ya mingi kumwezi, niko napata $10,000. Hata ungepata $100,000, hata upate dola 100,000 ya Marekani kwa mwezi, hata kwa saa, vyote vitapita. Sijali unaweza kupata pesa ngapi. Nasikia nabii? Yaani idadi yoyote yenye unaweza ukapata hapa duniani ya pesa, Roho Mtakatifu ajali, Mungu ajali, vyote ni ubatili. Tuko pamoja? Ama ni majengo mangapi ungeweza kujenga? Oh, niko nataka nifanye projet. Ah, frère hivi niko busy, niko nataka nijenge hivi na vile. Sawa, sio vibaya, lakini ujue moja ya siku hizi utaviacha. Tunasikia vizuri? E Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalo nifaa, unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Ndio tunaimbaga hivyo eh? Mungu ana magari mae? Weka magara, jenga, soma, vyovyote unavyotaka. Mungu ana magari maelfu, vyote vitapita, vitaanguka. Moja ya siku hizi utaitwa. Ama ni majengo mangapi ungeweza kujenga? Ama ungekuwa rais mara ngapi wa kampuni yoyote, inaanguka, inaporomoka. Vyote ambavyo unaweza tegemea hapa duniani, vyote vinaanguka, vinaoza, vinakufa, vinaharibika, vinaporomoka, sadislok, vinavunjika, vinapita. Wazo liko moyoni mwangu sasa juu ya ujumbe wa yule malaika watatu uliotolewa: Martin Luther, John Wesley na malaika anayefuata. Hii ambayo tulikwenda kusoma hapa, Ufunuo 14. Wajumbe walikuwa malaika watatu ambao walipewa injili ya milele. Ujumbe wa malaika wa mwisho ulisema nini alipovuka wale malaika watatu? Babeli imeanguka, imeanguka, imekuwa maskani ya kila roho chafu. Hapo ndipo ilipo hasa. Tunasikia? Nabii anaendelea. Hapa tushapasoma, sitaparudilia tena. Sitaparudilia. Tuingie kwenye mambo mengine tu. Sasa wakati tulikwenda kuona haya, ngoja niweze kuongelea hili nalo, niguse kidogo. Au ningoja niende tu muhuri wa kwanza. Jana tuliishia 340, 341. Nabii anasema hivi. Sasa angalia katika wakati wa mwisho, si katika siku za mwanzoni, wakati Kristo alipokuwa akihubiri, lakini katika wakati wa mwisho, ile sehemu ya mwisho ya juma, ambapo ndiyo kwanza tuchukue yale majuma 70 ya Danieli. Na Kristo ametabiri kwa miaka 3.5, na miaka 3.5 imekusudiwa bado. Hiyo ni kweli, tulikwenda kuiona jana kwamba Masihi ilikuwa inabidi. Samahani, nitoe koti chaka joto. Jana tuliona kuona kwamba katika lile juma la 70 ambalo lilikuwa limebakia juma moja, juma la 70, juma la 70 ambapo ilikuwa inatakiwa wa kuitimiza hii alikuwa ni Masihi kulingana na unabii ambao ulikuwa unanena kuhusu hii. Na tunajua kwamba nabii anasema juma moja ni miaka 7 ambayo ni kiunabii. Nairudia rudilia hii tupate kamsingi tena. Sasa katika hii miaka 7 hii, Kristo ambaye ni Masihi aliweza kuhubiri miaka 3.5 kule Israeli, sawa sawa na siku 1260. Sawa hapa. Sasa nabii anasema kwamba kunabakia miaka mingine 3. Yaani naweka hivi, nachora hivi kwa sababu hapa kuko espace, kuko intervalle ambayo pengo ambayo iliingia hapa kwa maneno mengine. Sasa kunabakia miaka 3 mingine na nusu ambayo Yesu hakuimalizia, yaani ile juma moja ambalo ni sawa sana miaka 7, Kristo yeye aliishia kwenye miaka 3.5. Sasa hapa kunabakia siku zingine 1260 ambazo zitatimizwa na watu wengine. Sasa nabii anasema hivi, tunaendelea. Na miaka 3.5 imekusudiwa bado. Hiyo ni kweli, kusanyiko inasema amina. Na mtawala huyu katika wakati huo atafanya agano thabiti na wale watu wa Danieli ambao ni Wayahudi. Sasa Lamuka wa unaanza hivyo. Sasa wakati ngoja nifanye hivi. Okay. Aha. Nitaweka hivi hapa. Hii ni transit ya kanisa hii hapa haipaswi kuzuiwa. Hapa ni kanisa janti, kanisa au bibi harusi. Sasa bibi harusi yeye amepata neema hapa kupitia nyakati 7 za kanisa. Sisi seti. Unaona? Okay. Branham anasema hivi, nairudilia tena. Na mtawala huyu katika wakati huo Atafanya agano thabiti na wale watu wa Danieli ambao ni Wayahudi. Mtawala nani? Rumi. Kwa sababu Yesu alipokuja hapa duniani alikuja katika wakati wa utawala wa Kirumi, chuma, kulingana na ile ndoto ya Nebukadneza au ile ndoto ambayo ilifasiriwa na Danieli. Wakati wa mwisho ama utawala wa mwisho ulikuwa ni chuma. Sasa ndo Yesu alikuja kuingilia pale. Nabii anasema hivi. Sasa huyu mtawala ambaye ni Rumi, yeye anatawala kiroho. Rumi kwa leo, Katolika leo inatawala kiroho ulimwengu wa makanisa, lakini kimwili anayetawala ambaye ni dola, ambaye ni puissance ni Marekani. Sasa huyu atafanya agano na Wayahudi. Nani? Rumi, Bakatolika batafanya agano na Wayahudi ili wawe kitu kimoja. Hapa kutakuwa agano, kwa sababu walimuuliza nabii agano pamoja na Wayahudi, Rumi na Israeli. Watu wa Israeli kwa kufupisha, Rumi na Israeli. Hawa watakwenda kufanya agano. Agano yao ni ya aje? Agano yao wanataka wawe umoja, wanatafuta umoja, unite, kwamba wawe undugu. Lakini nabii alisema kwamba huu undugu ambao unatafutwa hapa na hawa wajamaa wa Rumi ni wa uongo, ni wa ujanja. Wanaufanya kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuiba mali za Israeli, kuwadhulumu. Baadaye wakishachukua mali zao zote, ndo hapa sasa maandiko inasema kwamba naye atakwenda kuvunja ile agano, kwa sababu alimuuliza nabii swali. Sasa nabii anasema hivi, hapo ndipo bibi harusi atakapotwaliwa sasa, hataona jambo hilo. Sasa wakati Israeli na Wakatolika watakapokwenda kufanya agano, nabii anasema kwamba kanisa litakuwa tayari linanyakuliwa. Unyakuo hapa tayari. Bibi harusi hataona huu muungano tena, hataona hii unite, huu umoja ambao unatafutwa kwa leo. Bibi harusi hata uona, atakuwa tayari ameshatoka kwenye mazingira haya ya dunia, ameshanyakuliwa. Bibi harusi kuanzia wakati wa Efeso hadi Laodikia hata kuwepo wakati huu muungano utakapokwenda kufanyika kulingana na Danieli 9:27. Nabii anasema hivi. Nabii anasema hapo kwenye maswali na majibu, Danieli.
Swali ya 190, maswali na majibu juu ya muhuri, tarehe 24 mwezi wa 3 63 asubuhi. Walimuuliza nabii hivi: ni lini lile agano la Danieli 9:27 lilipofanywa kwa muda wa juma moja? Nabii anasema 225, anasema nusu yake ilifanywa lile agano wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani akiwahubiria Wayahudi. Yeye hakuwaendea mataifa kamwe. Naye aliwaambia wanafunzi wake, msiwaendee mataifa. Hilo lilikuwa kwa Wayahudi peke yao. Unaona? Naye alihubiri kwa miaka 3.5. Hiyo ni nusu ya lile juma la 70. Sasa kama vile Danieli alivyosema yeye angefanya, ndio ambayo nimeonyesha hapa. Ina maana hii huduma ya Yesu wakati alipokuwa hapa duniani alihubiria tu wapi? Israeli. Ndio kwenye alifanya hii miaka 3.5 ya majuma 70, ya lile juma la 70, lile juma moja. Sasa lile juma moja ambayo ilikuwa ni miaka 7, aliishia tu kwenye miaka 3.5 akamuua. Kuliko kuitimiza ikawa inavunjika lile juma moja, likavunjika mara mbili ama likagawanyika mara mbili, kwa sababu Yesu alihudumia hapa duniani miaka 33 na miezi 6. Ndio yenye alifanya hapa duniani Yesu tangu kuzaliwa hadi jinsi alivyoenda mbinguni. Alifanya miaka 33 na nusu. Miaka 30, wakati alipoeneza miaka 30 akaenda batizwa na Yohana Mbatizaji, akaenda jangwani ambako alikwenda kujaribiwa. Basi baada ya kujaribiwa, alipokuja mjini sasa kuhubiri Injili, alihubiri miaka 3.5. Sasa walimuuliza nabii, sasa ile agano ambayo Danieli alisema ya Danieli 9:27 ilitimia lini? Nusu yake ni lini lile agano la Danieli 9:27 lilipofanywa kwa muda wa juma moja? Juma moja, one week, lile juma la 70, wiki moja. Nusu yake ilifanywa lile agano, nusu yake ilifanywa lile agano wakati Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani akiwahubiria Wayahudi hapa akiwa Israeli. Yeye hakuwaendea mataifa kamwe. Naye aliwaambia wanafunzi wake, msiwaendee mataifa. Hilo lilikuwa kwa Wayahudi peke yao. Unaona? Naye alihubiri kwa miaka 3.5. Hiyo ni nusu ya lile juma la 70. Sasa kama vile Danieli alivyosema yeye angefanya. Sasa kumbuka, yeye alithibitishwa madhubuti kwa Myahudi, lakini macho yao yalipofushwa kuleta hii nafasi ya mataifa. Tunasikia huko? Fungua macho. Kaa vizuri wewe. Nabii anasema Wayahudi walipofushwa ili kwamba sisi mataifa tupate neema, tupate wokovu. Yaani Mungu alikusudia Wayahudi wamkatae nani? Masihi, ili kwamba ili neema ile ambayo wameikataa ijie watu wa mataifa, kwa sababu Kristo au Masihi alikuwa amejia tu Wayahudi na Wasamaria, hakukuwa na kujia mataifa. Mataifa ni wale ambao wako nje ya Israeli, ndo mataifa. Kwa maneno mengine, mataifa ni wapagani, waabudu sanamu. Nabii anasema, je, huwezi kuona mpango huo mzima? Unaona? Naye alithibitisha mwenyewe kwamba ni nabii, akatenda hasa yale nabii angelitenda, akawaonyesha ishara ya nabii ambayo neno lenu wenyewe lilisema, mtu akisema yeye ni wa kiroho au nabii, chunguzeni anayosema, na yakitimia, yakiendelea tu kutimia yale yeye aliyosema siku zote. Nabii anaendelea.
Tunaruka hapa ya mwisho. Sasa katika sehemu ya mwisho, lile juma la 70, sehemu yake ya mwisho itakuwa katika wakati wa ile ziki. Hii hapa, hii ambayo inabakia, hii miaka 3.5 ambayo inabakia hapa. Branham anasema kwamba hii inabakia kwa ajili ya ziki, mateso hapa. Hii miaka 3.5, miaka 3.5 ni kwa ajili ya ziki, mateso. Kwa maneno mengine, hii ziki hii, Nabii anasema hivi, itakuwa katika wakati wa ile ziki baada ya kunyakuliwa kwa kanisa. Ndipo hii hapa ile miaka 3.5 hapa ambapo litathibitishwa kwao tena na manabii. Mnaona Musa na Eliya, Ufunuo 11. Sasa hebu na tuone hili lina nini. Sasa kanisa itakaponyakuliwa hapa, huku miaka 3.5 ambayo inakwenda kutimia ni kwa ajili ya Ufunuo 11 ambako Musa na Eliya watakuja kuhubiria Waisraeli. Ndio ile nabii aliita le deux d'Adrimon dans la vallée de Megiddo. Hapa ndo atakuja kuambia Musa na Eliya watakuja kuambia Israeli kwamba yule Masihi ambaye mliyekwenda kumkataa ndo Kristo. Alikuwa anawajia nyinyi lakini mkamkataa. Maandiko yanasema watalia. Tunasikia vizuri? Watalia. Sasa hii ziki watakapolia wanatubu, wanaomba misamaha, Mungu tena anawarejea. Nabii anasema huu ujumbe ambao mimi nahubiri leo ndio tena Musa na Eliya wataenda kuhubiri kule. Sasa hapa kuko sehemu mbili. Tena hapa kuko sehemu mbili. Hii wakati wa ziki hapa, ziki ni kwenye mataifa. Watapigwa mapigo wale wote ambao walikataa ujumbe wa Branham. Tunasikia vizuri? Wakati wale wote ambao wenye wanakataa kuamini ujumbe ambao mimi nahubiri sasa hivi. Tusiseme vya mbali. Huu ambao mimi nahubiri, ambao ndugu Branham alikuja kuhubiri. Wale wenye watakataa kuamini watapitia kwenye ziki hapo. Hii ziki inaandaliwa kwa wale wote ambao hawatanyakuliwa. Sasa katika hao ambao watakaopita kwenye ziki, wapo wale ambao wako kwenye hii nyakati za kanisa, sirtu huu wakati wa saba. Tunasikia vizuri? Sirtu huu wakati wa saba, kwa sababu hapo watakaonyakuliwa ama kufufuka ni wale ambao walilala wakiwa na Roho Mtakatifu kuanzia wakati wa Efeso kwa Paulo hadi wakati wa saba. Ndio wenye watafufuka, na ndio maana maandiko ilisema kwamba heri wale watakaofufuka katika ufufuo wa kwanza. Maana ule ufufuo wa kwanza ule ni kwa ajili ya wateule tu. Ufufuo wa pili ni kwa ajili ya kondoo na mbuzi kwenye kiti cha hukumu cheupe. Mungu sasa ndo anaanza hukumu, anabagua kondoo na mbuzi. Kondoo na mbuzi haiko bibi harusi, hapana. Ni hao ambao watakaobakia hapa, wenye watapita kwenye ziki. Maandiko mengine inasema masalio au masalia ya uzao wa mwanamke. Kwa maneno mengine, bikira mpumbavu, bikira mpumbavu ambaye alikuwa na taa lakini hakuwa na mafuta. Bikira mpumbavu. Hawa ndio wenye watakwenda kuuawa kipindi mnyama atakuwa anaanza kazi hapa duniani. Tayari bibi harusi hapa haiko, ameshanyakuliwa. Ameenda kwenye karamu ya miaka 3.5. Sasa nabii anasema hivi, hii miaka 3.5 hii itakuwa kwa Israeli. Hapa ni kwa mataifa. Kwa mataifa ni ziki kuu. Kwa Israeli ama Wayahudi ni Musa na Eliya kulingana na Ufunuo 11. Maandiko inasema kwenye Ufunuo Hii mizabibu miwili itafanya injili ndani ya siku 1260 sawasawa na miaka 3.5 ya kutimiza yale ambayo Yesu aliacha ile kipande. Tunasikia vizuri? Ile kipande Musa na Elia ndo atakuja kuitimiza kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuweza kurejesha tena Israeli wajue kwamba Yesu ambao walimkataa ndiye aliyekuwa Masihi. Ndio hapa nabii anasema sasa, katika sehemu ya mwisho lile juma la 70, sehemu ya mwisho itakuwa katika wakati wa ile ziki. Hii ziki mateso itakuwa kwa ajili ya mataifa wenye wanakataa ujumbe ambao mimi nahubiri hapa, ambao nanukuu wa Branham, ambao wanakataa kuamini ujumbe, watapita hapa kwenye mateso. Huko wenye watapotea na lote hapo, na wengine watahurumiwa sasa na bibi harusi kwenye ufufuo wa pili baada ya utawala wa miaka 1000. Huku tunasikia vizuri. Kwani wachoree shema hapa. Achoree shema vizuri. Unaona? Kwani chore shema vizuri hapa tupate kuelewa. Bo, lile juma la 70, ile miaka 3.5 ya mwisho iko hapa. Branham amesema hapa kwamba inakuwa mara mbili hivi. Hapa tunakuwa na Israeli. Samahani. Hapa tuko na mataifa. Mataifa ambao wanapitia nini? Ziki. Hapa Israeli au Wayahudi. Sasa hapa kwa mataifa kwenye hii miaka 3.5 ni ziki, ambayo ni wale wanawali wapumbavu, vierge folle. Vierge folle wenye walikataa ujumbe wa nabii, pia na baincredile bafrere ambao hawakukuwa na Roho Mtakatifu, walikuwa kanisani tu. Na wenyewe wale wenye watakutaniwa wako hai watapita kwenye ziki. Sasa kwa Wayahudi itakuwa ni Ufunuo 11, Musa na Eliya. Ndio nabii alisema hapa, Musa na Eliya ambao watatabiri. Biblia inawaita ni mizabibu. Utaisoma, watafanya siku 1260. Sawa sawa, ukikonvertire hii inakuwa miaka 3.5. Yaani ndio injili ambao watakaofanya hapa. Ni kwa lengo ya kufanya nini? Ya kurejesha Israeli wawe na maabudio yao ya zamani, waabudu Mungu kama jinsi walivyokuwa wanaabudu. Na pia hawa Musa na Elia watakuja kuwaambia, kwa sababu ndio imani ya Waisraeli, wanaamini manabii kuliko mtu mwingine yeyote, kwa sababu wanajua Musa na Elia jinsi walivyokuwa wanafanya kazi kule. Tena ndo watakuja kuwadhibitishia kwamba yule Yesu ambaye mlimkataa ndiye aliyekuwa Masihi, alikuwa anakuja kwa ajili yenu, nyie mkamkataa. Watalia, watatubu kulingana na Zakaria. Sasa Zakaria inasemaje? Ndio ile de dadadrimo dans la vallée de Megiddo. Sikie. Ngoja nimalizie hapo tusome nabii anavyokwenda kusema. Nabii anasema itakuwa katika wakati wa ile dhiki baada ya kunyakuliwa kwa kanisa. Kanisa inanyakuliwa hapo. Wale ambao watakaobaki wenye wataenda mbinguni kwa ajili ya karamu ya mwana kondoo wanabakia hapa, wanateswa pamoja na yule mnyama. Kunyakuliwa, baada ya kunyakuliwa kwa kanisa, ndipo hii hapa ile miaka 3.5 hapa ambapo litathibitishwa kwao tena na manabii. Mnaona itathibitishwa kwao kwa nani? Kwa Wayahudi na manabii. Mnaona Musa na Eliya, Ufunuo 11. Sasa hebu na tuone hili lina nini. Sikia sasa hapa nabii anasema Kwenye nyakati za kanisa hapa nabii anasema, tukasome sasa. Zakaria 12:9 hadi 14 nasema hivi. Haya ndiyo maneno ya ufunuo wa Zakaria 12:9 hadi 14. Zekaria alitabiri jambo hili kama miaka 2500 iliyopita. Liko karibu sana kutukia. Sikilizeni. Hata itakuwa siku hiyo, ananukuu Zakaria 12, hata itakuwa siku hiyo ya kwamba nitatafuta kuangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Nasikia vizuri? Zakaria 12 hapa ananena, alitabiri haya yote miaka 2500 kabla ya tukie, kwamba atarejesha tena Israeli, nyumba ya Daudi na Yerusalemu. Kwanza atapiga mataifa watakaokuja kuwasumbua hapo, kwa sababu au huyu Musa na Elia watakapokuja hapo watafanya maishara. Watu watataka kuwaua, watawafanyia maishara, wanakufa, lakini watakufa muda wa siku 3, kama Ufunuo 11 inavyokwenda kusema. Hata itakuwa siku hiyo ya kwamba nitatafuta kuangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Nao watanitazama mimi ambaye walinichoma. Sasa Injili inarudi lini kwa Wayahudi? Sikia nabii anavyouliza. Wayahudi tena wataendelea kupata hii injili ambao walikataa ya Masihi wakati gani? Wakati siku ya mataifa imekwisha. Nabii anasema wakati bibi harusi hapa kanisa takatifu itakaponyakuliwa, ndipo injili inarudilia wanani? Wayahudi, Israeli inawarudilia. Ina maana wakati wa mataifa umeisha. Nabii anasema na watu wataendelea kuhubiri huku mataifa huku. Yesu anakuja, Yesu anafanya hivi, njoo mpe Yesu maisha yako. Ndugu dada, uko wapi? Tazama unagaagaa kwenye dhambi, njoo, mlango ungali wazi. Kumbe tayari kanisa imeshanyakuliwa, watu waishaenda mbinguni bila watu kujua. Tikise hapo mama, analala aje?
Watu watabakia kuzubaazubaa tu kama kisi tutakuwa na ubiri hapa, kumbe wenzetu walishanyakuliwa. Sisi tunabakia hapa, Branham anasema, Branham anasema, Biblia inasema, oh, njoo kwa Yesu, njoo huku, Bwana anakuita. Kumbe tayari wenzetu walishanyakuliwa. Sisi tunabakia tu mmataa hivi. Nabii anasema wakati siku ya mataifa imekwisha, Injili iko tayari kuwarudia Wayahudi. Lo, laiti ningaliweza tu kuwaambia jambo fulani linalokaribia kutukia katika siku hii yetu. Jambo hili kuu lililo karibu kutukia litaendelea mpaka Ufunuo 11. Ufunuo 11, na kuwachukua wale mashahidi wawili, wale manabii wawili, Musa na Eliya, wakiirudisha Injili kwa Wayahudi. Tuko tayari kwa ajili ya jambo hilo. Kila kitu kiko sawasawa. Kama vile Wayahudi walivyouleta ujumbe kwa mataifa, vivyo hivyo mataifa wataurudisha moja kwa moja kwa Wayahudi. Ndipo kunyakuliwa kutakuja. Sasa kumbukeni yale tuliyosoma katika Ufunuo na Zakaria. Yote yanatukia mara baada ya ile ziki. Kanisa la mzaliwa wa kwanza alipitii katika ile ziki. Tunajua jambo hilo. Biblia inafundisha jambo hilo. Katika wakati huo inasema ya kwamba Mungu atamwaga Roho wake juu ya nyumba ya Israeli. Ni Roho yeye yule aliyemwagwa juu ya mataifa katika siku zao. Huyu Roho ambaye iko hapa, ambaye ananena haya maneno, ndiye Roho tena atakayekwenda kule kwa Wayahudi kwa ajili ya kuwarejesha tena warudie kwenye na ndio maana leo Wayahudi hawaabudu Mungu. Hata waabudu wapi? Na wakati sehemu ambayo kulikuwa hekalu palivunjwa, panawekwa msikiti wa Waislamu. Na ndio maana leo Wayahudi hawaabudu Mungu wa kweli, hawana Mungu bado, wakingali vipofu. Neema ingali kwetu sisi, Yesu Kristo akingali upande wetu. Sasa ili Yesu awarudilie kule, itabidi kwanza bibi harusi anyakuliwe. Kwa maneno mengine, ili hili neno liwarudie Wayahudi ambao ni Israeli, itabidi kwanza kanisa teule la bibi harusi ama bibi harusi wa Kristo anyakuliwe, ndipo hili neno litawaendea. Yaani huku kumataifa Roho Mtakatifu atakuwa hayupo tena. Lakini Branham anasema watu wataendelea kuhubiri, kutabiri, lakini tayari unyakuo umeshafanyika. Watu wamechelewa. Ni roho yeye yule aliyemwagwa juu ya mataifa katika siku zao. Nao watalitazama mimi ambaye walimchoma, nao watamuombolezea kama vile mtu amwombolezeavyo mwanawe wa pekee. Nao wataona uchungu kwa ajili yake, kama vile mtu aonavyo uchungu kwa ajili ya mzaliwa wake wa kwanza. Siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu, kama maombolezo ya Hadadrimoni katika bonde la Megido. Le deuil d'Hadadrimon dans la vallée de Megiddo. Hadade, tutaingilia huko. Tungeingilia twende tuiangalie Hadade ni nini mkiebrania. Sasa nabii anasema kwamba wakati bibi harusi ananyakuliwa, kanisa teule linanyakuliwa, linaenda mbinguni. Huu ujumbe ambao unaohubiri hapa, huu ujumbe ambao ndugu Branham alihubiri, Mungu alimpa kwa mataifa kwa wakati wa leo, utarudilia Wayahudi. Na Musa na Eliya ndiye ambao watakayekwenda kuhubiri ujumbe. Sasa wakati watakapokuwa na wahubiria kule Israeli, watachomwa mioyo, wataanza lia kwamba wao ndio walimuua nani? Kristo. Kwa sababu Kristo tena atafika kule kuwaonyesha nini? Makovu ya misumari. Na ndio maana sie leo hatuamini Yesu tena wa makovu ambaye atakuja kutuonekania. Branham anasema Yesu akikutokea tena leo na makovu na lukanzu na mandevu ya mrefu hivi, huyo ni shetani. Kwa sababu leo Yesu Yuko kwenye mataifa katika umbo la Roho Mtakatifu. Yesu akikujia tena na umbo la kanzu na makovu hivi, ni shetani, ni mnafiki, haiko Mungu wa kweli ambaye tunayemwabudu. Sasa nabii anasema Israeli watalia, itakuwa kama kilio cha mtu ambaye amefisha mtoto wake wa kwanza. Uchungu na kuaga mwingi. Les deuils d'Adrimon dans la vallée de Megiddo. Ndio itafananishwa hicho kilio ambacho Yerusalemu italia ama Waisraeli watakwenda kulia. Kumbe ndo Masihi ule ambaye tulimuua. Ndo Masihi. Musa na Elia ndo atakuja kuwadhibitishia kwamba ye mlikataa Masihi. Lakini tujue kwamba hayo yote Mungu alikuwa ameyapanga kwamba Waisraeli wapofushwe, na Paulo ndo alisema kama ugumu uliopata Wayahudi ama Waisraeli wakapofushwe, ili kwamba nyie mti wa anaita mti wa anaita imwa terme hivi mti mzaibibu wa mwituni mkapata neema, tukawa greffe. Sie mataifa tulikuwa greffe. Branham anatoa mfano wa greffage. Wale wakulima unakuta kama unapanda mti wa mchungwa unaweka pale iko orange mchungwa, unapanda shamba yako ambayo ni orangere, unaiweka pale shamba ya mchungwa. Sasa ukikata tawi moja unaweka mwembe pale, unaweka mti wa embe. Ule mti wa embe utamea na utakuwa, kwa sababu unachukua seve, unachukua maji ya nani? Ya mchungwa. Lakini ijalishi hivyo, utakuwa ni mti wa mchungwa ambao unatoa matunda tofauti. Sasa sisi ambao ni mataifa tulikuwa greffe kwenye mti wa asili ambao ni Israeli. Si ambao tulikuwa watu wa porini waabudu sanamu, tukaja kuwekwa kwenye mti wa asili wa Wayahudi, na sisi tuwe tunaabudu Mungu wa kweli kama Wayahudi. Na ndio maana Branham anasema Mungu wa kweli ni wa Israeli. Tunasikia vizuri. Sie mataifa tulikuwa tunaabudu nyoka, na ndio maana leo hata wengine surtout kwa Wabembe wana abechawa pongo, ile yote ni mapepo, ni Mungu wa mashetani. Abecha pongo, sijui wanaenda nani kule, wanaenda milimani, wanaenda omba, ni mizimu. Mungu wa kweli ni wa Israeli, na ndio mwenye aliumba mbingu na nchi. Sasa sie mataifa tulikuwa na tabia ya kuabudu milende, masanamu. Na hadi leo ndio maana unakuta watu, nilikwambiaga hapo chini hapo, hapo karibu na hiyo kote hapo. Wachina, huko kanisa ya Wachina wanaweka vile vimasanamu vyao. Ndio asili ya mataifa, kuabudu abudu masanamu, kuabudu nyoka, milende. Wanachonga chonga bimilende, bimasanamu. Na wanaweka Mungu. Wengine wanaabudu jiwe, wengine wanaabudu jua, wengine wanaabudu samaki. Si ni kweli? Watu wa Ninawi walikuwa wanaabudu nani? Samaki. Ndio alikuwa Mungu wao. Unasikia? Na ndio maana Mungu akaona kwamba ili nipate watu wa Ninawi itabidi nimtume nani? Yona. Yona akakatala akaenda Tarsisi. Kufika kule Tarsisi iko njiani mumeli, meli ikaanza zama. Yeye alienda kujificha. Watu wakaanza tupa vitu mumaji. Akasema hata kuko mtu mwenye anasababisha hii meli iende inazamazama. Yeye tena akajitokeza, yeye Yona akasema ni mie nilikimbia sauti ya Mungu, sitaki kwenda kule Ninawi kuko wauaji. Sasa Mungu ananituma kule ni devia mission. Unasikia vizuri? Kumbe wewe ndio unaleta tatizo kwenye meli yetu. Eti mie nyewe mtupe mumai tu nife. Sitaki kwenda kule Ninawi. Bakamtupa mumai Yona. Poof. Gisa alivyoenda mumai, kama ilikuwa ni Hosea, kama ni wapi, hadi mtumbo ya nani? Ya balene, ya nyangumu, ya samaki mkubwa. Ngwaba ikammeza. Branham anasema samaki yoyote kishashiba inaendaga chini ya maji. Inaenda ile baleni ikashuka ikaenda chini. Ikaenda tulia kule chini ili kwamba si Aisha mezwa yeye Yona. Unasikia vizuri? Aisha mezwa mtumbo wa samaki. Anabakiliwa sasa aozee mule ndani Ili baadaye akisikia njaa tena ile samaki ile balene tena inatafuta ingine chakula. Ndio kisi inafanyaka. Samaki ikishashiba inaenda chini ya nini? Ya maji. Branham ndo anasema hivyo. Ikampeleka Yona. Yona iko mtumbo ya nini? Ya baleni, ya nyangumi. Chini. Unasikia vizuri? Ikashuka Akafanya siku tatu iko, na ndio maana Yesu aliwaambia kama akawapatia ishara kama vile Yona alivyokuwa ndani ya tumbo ya nyangumi mchana na usiku muda wa siku tatu, hivyo hivyo mwana wa Adamu atafanya siku tatu chini ya ardhi. Hawakuelewa. Ndio ilikuwa kuongea kwa Yesu. Hawakuelewa. Unasikia vizuri? Yona wakati alipokuwa mtumbo sasa, kwa sababu yeye alikuwa ni nabii, akageukia mashariki ambako kulikuwa ili hekalo ya Sulemani. Kwa sababu wakati Sulemani alipokuwa anajenga ile kanisa ama ile hekalu, wakati alienda kudidikase, kuiweka wakfu, kuiombea, alisema maneno haya Sulemani kwamba Bwana Mungu wa mbinguni, Muisraeli yeyote ambaye atakayepata shida, awe wapi awe wapi, shida yoyote atakayoipata, maombi yake akielekea, uso wake ukielekea huku ambako kumekuwa nini hii hekalu, Bwana Mungu nakusihi na kuomba ukamjibie. Unasikia? Na ndio maana kwa sababu yeye alikuwa ni nabii, Yona akageuka akapata ufunuo na mule mule mtumbo ya nyangumi akageukia uso kuelekea wapi? Mashariki. Akaanza omba. Unalala tena. Akaanza omba kumsihi Mungu sasa amrehemu, anakubali kwenda kufanya kazi yake. Na ndio maana mibari tunaiweka mashariki. Na ndio maana kanisa yoyote ya ujumbe inapaswa iwe na mibari iko wapi? Mashariki. Kwa sababu ndio kwenye Yesu anatokea. Ye kama nye mko pale vile mnaangalia mashariki. Na Branham Tabernacle ndo jinsi Mungu ndo Branham alikuwa anaiweka maskani sawa sawa na Biblia. Yaani hamwezi mwingie mkanisa tu mnakaa kiovyo ovyo. Hapana, sisi ni watu wa ufunuo. Na ndio maana kama hii mibari naiwekaga hapa hivi, siiweke eti kwa sababu hapa kuko espace ya mkubwa. Ni kwa sababu neno inasema mibari inatakiwa iwe mashariki. Waamini ambao wanakaa kwenye benchi wawe naangalia mashariki ambako Yesu atakapokuja. Tunasikia vizuri. Na Branham ndivyo alivyokuwa anafanya, akibarikia hata ndoa anapatia mgongo nini? Anapatia mashariki mgongo. Nyie ambao mko kule mnaangalia mashariki. Na ndio maana wakati tulibarikia mtoto hapo, mie niliangalia huko nikapatia mashariki nini? Mgongo. Ni neno. Sasa Yona wakati alipoomba, Mungu akasikiliza maombi yake. Kwa sababu kule Ninawi Mungu wao alikuwa ni samaki. Mungu akafanya sasa nini? Akaongoza ile samaki sasa impeleke hadi Ninawi. Kwa hiyo nabii anasema Yona akapata sasa voiture ya kumpeleka hadi ile nyangumi ilipofika kule, kwa sababu kuna wakati ilikuwa inafika. Nabii anaisema kwenye ujumbe mmoja habari za Yona na huu samaki, kama ni wakati wa kuungana ile ishara, kitu kama hicho, ujumbe mmoja anaisema vile. Sasa ule samaki nyangumi alipofika kule, watu wa Ninawi wakafurahi. Yule samaki akamtapika nani? Yona nchi kavu. Tunasikia vizuri? Fuata hapo usikia ya mafunuo ambayo anaenda kusema. Samaki ikamtapika nani? Nabii. Samaki ikamtapika nani? Nabii. Wale watu wa Ninawi hawakukuwa tena na mashaka. Kwa sababu gani? Mungu wao anawaletea nini? Mtu nabii wa kunena maneno ya nini? Na ndio maana maandiko inasema wote wakavaa magunia wakatubu. Ninawi yote Mungu akaisamehe, kwa sababu alikuwa anataka iangamize. Lakini kupitia injili ya Yona kule alienda kuhubiri kupitia nyangumi, Naona gisi Mungu anafanyaga mipango yake, na ndio maana tusiwe tunalalamika wakati Mungu anatupitisha kwenye mateso ama kwenye jaribu fulani fulani. Mungu anajua njia yenye atakupatia njia ya kutokea. Mungu mwenyewe anajua. Yule Mungu ambao Ninawi walikuwa wanamwabudu, Mungu akafanya hawa watu ili niwapate sasa, nitaweka Yona mtumbo ya nyangumi ili kwamba akifika kule huyu samaki amtapike na chochote kia Yona atasema watakubali, kwa sababu ndo wanaamini samaki ndo Mungu wao. Chochote walikuwa wanaenda wanatoa makafara, wanamwabudu ule nyangumi, anaenda. Tunasikia vizuri? Ninawi ikasamehewa kupitia nani? Yona. Ina maana Mungu leo ndio ile mifano ambayo Yesu alikuwa anasema, Mungu ndani ya mwanadamu, mwanadamu ndani ya Mungu. Ndio ile ya nabii ya Yona na nyangumi ambaye ni mfano wa Mungu. Neno la Mungu linamjia nabii. Nabii akinena ni Mungu ambaye anasema. Na ndio maana waliokubali Yona walipona, kwa sababu Yona alikuwa ndiye mjumbe wao ambaye Mungu wao aliwatumia. Sawa? Ndio hii nabii anasema siku hiyo kutakuwa na maombolezo makuu huko Yerusalemu kama maombolezo ya Hadadrimoni katika bonde la Megido. Le deuil d'Hadadrimon dans la vallée de Megido. Nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, na kila moja ya hizo nyumba peke yao, wakati yeye atakapokuja katika mawingu ya utukufu katika kuja kwake mara ya pili. Wale Wayahudi waliomchoma watamuona kama isemavyo maandiko, kama isemavyo katika maandiko mengine, ulipata wapi jeraha hizo? Naye atasema, katika nyumba ya rafiki zangu. Hautakuwa tu ni wakati wa maombolezo kwa Wayahudi waliomkataa kama Masihi, bali utakuwa ni wakati wa maombolezo kwa wale waliosalia wa mataifa ambao wamemkataa kama Mwokozi wa siku hii. Tunasikia vizuri? Sasa nabii hapa anamaanisha hivi, wakati Musa na Elia watakuwa wanawakilisha kule, wanahubiri Injili kumuonyesha Masihi ni nani. Nabii anasema huku wataomboleza kwa sababu waliua ndugu yao, waliua Masihi. Watalia na watatubu, Mungu anawasamehe. Sasa wale ambao watakaotubu ni wale ambao wanaenda timiza ile hesabu ya 144,000. Nasikia vizuri? Maana kuna sehemu ambayo itaokolewa kupitia ziki, kupitia injili ya Musa na Elia. Ina maana leo hivi Myahudi yeyote ambaye anakufa pale, Mungu amjui. Tunasikia vizuri? Myahudi yeyote ambaye anakufa leo pale, Mungu amjui, kwa sababu ile idadi ya 144,000 ya 144,000 ambayo Mungu ataiteuliwa haijatimia. Wakati wa kwenda kuitimiza haujafikia. Hiyo itafikia wakati wa ziki kuu kwa mataifa, na wakati injili hii ambayo mimi nahubiri leo itakuwa kule inatafuta ile masalia. Huku kwa mataifa watu wanapata mapigo. Ndio maana Biblia inasema maombolezo itakuwa mahali pawili. Huku kwa mataifa watu wanateswa. Kule Israeli wanaomboleza kwa sababu waliua Masihi bila kujua. Sasa wanaanza funuliwa. Ndo wataokolewa sasa nyumba ya Daudi ambayo ni Israeli kule Yerusalemu. Je, kumbe ndo alikuwa Masihi? Hatukujua. Wanalia, wanatubu, na Biblia anasema watatubu na wanapokea Roho Mtakatifu. Huu ujumbe ambao niko nahubiri hapo wa Branham ndo ambao utawahubiria hapo. Ndo Musa na Elia watapeleka tena. Sasa wakati watakapokuwa wanafanya hivi kwa mataifa wanateswa, hapa Rumi Bakatolika batafanya muungano wa makanisa. Yeyote mwenye hata kubali venye wanasema hapa anakufa.
Ya kuanzia Wakatolika na Wamitonde wote, kwa sababu ndo sanamu ya mnyama. Umoja wa makanisa wa ulimwengu, ekumeni, Baprotestanti, Baporo bote, Basepake, Bakadafe bote, Bamitamakiokai bote wataingia hapo. Sasa wale ambao, kwa sababu kutakuwa wale ambao watakaokataa, wenye hawatajichafua na huyu mnyama, ndo kwenye watakufa hapo. Ndio maana wanakuambia ni wanawali wapumbavu, na mwanamwali ni bikira ambaye hajachafuliwa, ni wasafi. Hawatakubali hivi vya Wakatoliki. Efe ya wao kukataa ndio itakasababisha wao wakufe. Hawatakubali kumsujudia nani? Mnyama na ile sanamu yake ambayo ni umoja wa makanisa. Watakataa. Ni asema Bwana Mungu aishapanga kila kitu, iko automatic, iko automatic. Watakuwepo watu, na ndio maana leo unakuta hata kwa madhehebu huko watu ambao ukimwangalia huyu anakosa tu Roho Mtakatifu, lakini ana maisha ya neno, yaani ni mwanamwali mpumbavu, anachokikosa tu ni Roho Mtakatifu, aamini ujumbe wa wakati, lakini anaishi maisha kama yasiye tu, kama sisi, anaishi maisha mazuri tu ya neno, hajichafui, lakini hana Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia kuambia mtu anaweza akatakaswa akawa msafi, lakini hana Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Sasa hapa wale bafrere wenye watabakia, wenye hawatanyakuliwa, batauawa na hawa wanawali wapumbavu. Lakini ujue hao wandugu na wadada ambao hawatanyakuliwa hapa hawako wanawali wapumbavu. Sisi ndio maana nilisema siku ile, tukikosa kunyakuliwa hapa, sawa, tukikosa kunyakuliwa hapa hatuna neema tena, hatutaokolewa sehemu yoyote, tunapotea milele. Siye na shetani tutaenda tupwa kwenye shimo la moto, na shetani na malaika zake wote, siku ya hukumu. Ufunuo sura ya 20 ndo kutakuwa hukumu sasa. Batu bataja hapa duniani na wenye walikufaka depuis Abeli. Abeli si ndo mtu wa kwanza? Wale bote wenye walikufaga, ba farao bote watafufuka, ndo itakuwa hukumu ya mwisho sasa. Unaona hiyo plani hiyo? Sasa haya yakishafanyika haya, hawa watakufa wenye watakataa kuabudu. Hii kuabudu ni kufuata sheria za Wakatolika zenye wataleta. Unakuta watasema sie bote siku moja tunaabudu siku moja, na Waislamu bote. Si nikuonyesha picha ya papa alienda kule, anaanza tafuta umoja vile. Bote atawaingiza na Waislamu bote batafuata wa Wakatolika. Bote bataingia na Waislamu bote kama wataweka Jumapili ndio siku ya kuabudu, na Waislamu abatakuwa wanaenda vendredi, bataenda dimanche. Kwa sababu gani? Dimanche kwa Bakatolika banaiwekaka Sunday, Sunday ya hivi ya jua, Mungu jua. Ndio maana watu wanaenda Jumapili Sunday hii ya leo. Hawajui maana yake. Hii Sunday kwa Wakatolika waliweka Mungu jua. Yaani mnakuaga mnaenda abudu Mungu jua wa Wakatolika. Sasa sisi kwa sababu tunaabudu kwa ufunuo, si hatuabudu kama wale madhehebu. Sisi tunaabudu Jumapili kwa sababu ndio siku ambayo Yesu alifufuka. Ndio sababu ya kuabudu hii Jumapili, na ndio siku ya kwanza ya wiki. Kwa maneno mengine tena ndio siku ya 8. Tunasikia vizuri? Hii Sunday hii kwa madhehebu Bakatolika ndo wanaijua vizuri sana. Ni siku ya jua, Mungu jua, benye Constantine hata anaweka. Ndo hivi. Branham alisema kama ingelikuwa Sunday, ingelikuwa hivi. Sun ya sana ya mtoto. Hivi, hii ndo ya kweli. Sunday, siku ya mwana. Yesu wakati alipofufuka. Salikuja kama mwana, ndo hii. Lakini hii ni ya shetani, ya jua. Mungu jua. Watu wanaabudu nini? Maumbile kuliko kuabudu Mungu Mwenyezi. Sasa si kama tunaabudu leo Jumapili, Haiko eti Sunday kwa sababu iliwekwa na Wakatolika. Tunaabudu. Ni swali ambao walimuulizaga nabii Jumapili. Kwa nini tunaazimisha siku ya Jumapili? Branham anaifafanua, anaisema sababu ya sisi kuwa tunashiriki ibada ya Jumapili sio kwa sababu ya hawa madhehebu. Na ndio maana sisi tuko na ufunuo, tunapaswa tuabudu, tufuate kile ambacho tunapaswa kuabudu kenye tunajua. Tuabudu kile tunajua, tusiabudu kwa sababu ya kuabudu. Hii Jumapili hata wengi ma message hawaelewi kwa nini banaabudu Jumapili. Ba mingi hawajui. Ni kwa sababu ndio siku ambayo Yesu alifufuka. Ngoja niangalie kama nitaipata. Sikie Branham. Maswali na majibu. Sikia nabii. Maswali na majibu juu ya kitabu cha Mwanzo. Swali ya 4, nabii alimuuliza nabii, waweza kueleza Jumapili ni siku ya kwanza ya juma na Jumamosi ni siku ya saba? Wakristo huenda kanisani Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Je, singaliwapasa kuenda kanisani Jumamosi, siku ya saba ya juma? Si ndio siku ya saba? Na ndio maana basabato abakwaki banatumika samedi, kwa sababu ni siku ya ngapi? Ya saba. Kwa sababu Jumapili ndio siku ya kwanza selon calendrier ya Wayahudi. Tunasikia vizuri? Ndio siku ya kupumzika, samedi. Tuko pamoja? Na urudilia swali. Walimuuliza nabii, waweza kueleza Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, ni siku ya kwanza ya juma, na Jumamosi ni siku ya saba? Si ni kweli? Kama leo ndio siku ya kwanza, kesho lundi ni siku ya ngapi? Ya pili. Utaona siku ya saba ni samedi. Anza kuhesabu leo iwe lundi, samedi itakuwa siku ya saba. Na ndio Biblia, maana Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Tunasikia vizuri? Siku ya kwanza ya juma kulingana na calendrier na calendrier tunaweza sema hivi. Ramani, tuseme ramani kama nini? Calendrier ya Wajuifu, ya Wayahudi. Jumapili ni siku ya kwa. Kwa hiyo Wayahudi ama mitume ba Petro na wengine hawakukuwa wanashiriki Jumapili kama hii ya kwetu, eti ndio siku ya saba. Hapana, walishiriki hii Jumapili kama siku ya kwanza ambayo Yesu alifufuka. Waweza kueleza Jumapili ni siku ya kwanza ya juma na Jumamosi ni siku ya saba? Wakristo huenda kanisani Jumapili, si ni kweli? Wakristo waende Jumapili? Wakristo huenda kanisani Jumapili, siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya juma. Je, singaliwapasa kuenda kanisani Jumamosi, siku ya saba ya juma? Si ndio siku ya repos? Ndio ilikuwa siku ya watu kupumzika, siku ya saba Jumamosi. Na ndio maana Wasabato wanachukua kimwili, wanachukua hii samedi eti ndio siku ya Sabato.
Wanachukua ya Agano la Kale. Kwa sababu ndo alikuwa anapumzika, ndo Musa, Mungu alimwambia Musa, siku ya Sabato hakuna kutumika. Na ni siku ya ngapi ya kupumzika? Siku ya saba ya wiki. Wasabato wakaichukua. Utasikia Branham anavyofafanua, anabasema huko. Branham anasema hivi, 127. Vema sasa rafiki mpendwa, yeyote uliyeuliza hilo, hilo ni swali nzuri sana. Lakini ni swali nzuri sana. Ni swali la kale lililobishaniwa kati ya maelfu ya wanavyuoni siku hizi. Unasikia huko eh? Watu waliwekea ubishi, utata. Hata wasomi wa Biblia wanachanganyikiwa. Hawaelewi watafafanulia watu waje. Lakini Nabii anasema, lakini usiku huu hebu nitoe masimulizi yangu. Branham, mwaona? Hilo tu ndilo niwezalo kufanya. Kama siko sahihi vema, ninyi nistahimilini na Mungu atanisamehe. Mwaona kama nimekosea. Sasa kulingana na sheria ya wapi? Ya Agano la Kale. Kulingana na sheria, sasa labda ni mtu wa Seventh Day Adventist anayeketi hapa. Unasikia huko eh? Anasema labda huyu mwenye aliuliza hii swali ni mwamini wa Sabato wa siku ya saba. Ni msabato mwenye aliuliza hii swali, ambaye aliuliza hii swali labda ndo mwenye anaketi hapa. Nabii anasema hilo lilikuwa somo langu la kwanza, lilikuwa Seventh Day Adventist, siku ya saba ya Waadventist. Naam, ilikuwa Seventh Day Adventist ndiyo niliyosoma kwanza. Branham alikuwa anavisoma vitabu vyao. Nao walipokuja na kuniambia kwamba Jumamosi ilikuwa siku ya saba, ndugu, hiyo ilikuwa kulingana na kalenda ya Kiyahudi. Unasikia huko? Ndio ambayo nilisema. Ilikuwa kulingana na kalenda ya wanani? Jumamosi ni siku ya saba. Eske réellement Yesu Mungu wakati alimwambia siku ya saba alikuwa anasema ili siku ya Jumamosi? Unasikia? Kwa sababu siku moja ya Mungu hapa ni miaka ngapi? 1000. Twende pole pole. Ndiyo niliyosoma kwanza. Na walipokuwa wakiniambia kwamba Jumamosi ilikuwa siku ya saba, ndugu, hiyo ilikuwa kulingana na kalenda ya Kiyahudi. Na kalenda ya Kirumi haikuimarisha, na Jumamosi hakika ikawa Jumapili. Unaona tofauti hizo kalendrie? Ya Wayahudi ni siku ya saba Jumamosi, lakini kwa Warome, kalendrie Rome ni nini? Imetombe siku ya ngapi? Ya juma, ya kama leo. Yaani huku kwa Yahudi, kwa Warumi huku mataifa tunaanza hesabu siku ya kwanza lendi. Tukihesabu lendi ndio siku ya kwanza, kufika dimanche ni siku ya saba, si ni kweli? Lakini Wayahudi wanakuwa wanahesabu leo hivi ndio lendi yao, hii dimanche kwa Wayahudi ndio lendi. Ili ikifika samedi inakuwa siku ya saba ambayo ndio dimanche yao, kama kwetu sie. Sie kwetu inakuwa ni samedi. Samedi yetu sie ni siku ya sita na siku ya saba dimanche. Lakini wao siku yao ya saba ni samedi. Lakini siku ya kwanza yao ni dimanche huku kwetu. Kama jinsi hivi leo tuko dimanche, tuko Jumapili, kwao ni lendi. Si hatujaingia lendi. Tunasikia? Si hatujaingia Jumatatu, tuko dimanche. Lakini wao kule waisha kuwa wapi? Jumatatu. Hii dimanche ambayo tuko nayo kwao ni lendi. Tukifika kesho yetu lendi, wao mardi. Tunasikia? Nabii asema, ndugu, hiyo ilikuwa kulingana na kalenda ya Kiyahudi, na kalenda ya Kirumi haikuimarisha, na Jumamosi hakika ikawa Jumapili. Unasikia huko? Vema. Wao waliniaminisha jambo ambalo nilizani lilikuwa sahihi, na kwa kadri nilivyokuwa nikisoma maandishi yao nalikuwa nikiamini mia kwa mia. Wakati alikuwa anasoma kitabu cha Wasabato. Lakini siku moja nilishika Biblia na ndipo nikaona kwamba sivyo ilivyo. Sasa Jumamosi ni siku ya Sabato kulingana na mzunguko wa juma.
Sasa hatujui, imegeuzwa, nasi tuna mabadiliko mengi sana, huwezi kujua ilikuwa ipi. Ona, kwa sababu sisi sasa Wayahudi wanadai kuwa tuko tu karibu hivi sasa, ni karibu mwaka wa 1970 na kitu kulingana na mzunguko kalenda zao. Kalenda ya Kirumi inaufanya mwaka wa 50, unafanya mwaka wa 953. Nao wana kalenda nyingine inauweka mahali pengine, lakini hilo ndilo linalothibitisha Ukristo. Yote ina msingi kule nyuma kwa kuzaliwa kwa Kristo. Mwaona, hapo ndipo tuianziapo sasa. Lakini sasa kama siku ya saba, sasa kuna wengi sana wa watu wa Pentekoste walio wa Sabato, washikilia Sabato ambao huadhimisha Sabato Jumamosi. Sasa wao husema hakuna neno katika Biblia kwenu kuadhimisha Jumapili kama siku. Ndio wanakataaka wa Sabato. Sasa nitasema jambo lile lile kuhusu Sabato katika Agano Jipya. Ona sasa, Jumamosi ilikuwa siku ya Sabato iliyopewa Wayahudi. Sasa ilitolewa tu kwa muda. Ile Jumamosi ambao walikuwa naenda ilikuwa ni kwa muda, na ndio maana ukisoma Paulo Warumi, ukisoma Warumi, Paulo alisema kwamba naye ameiweka ile raha siku nyingine. Ile raha yani ndo Sabato, pumziko, imewekwa siku nyingine. Ina maana ile wakati walipokuwa wanafuata zile sheria za ile Jumamosi Wayahudi, ile wakati ile iliisha ya kuendelea kupumzika, ile Jumamosi ilifika mwisho. Paulo ndo akamwambia kuisha kuwa Sabato nyingine, kuko raha, ameahidi kuko raha nyingine, siku nyingine. Haiko tena hii ya siku, haiko hii ya siku ya kawaida, inaingizwa sasa kiroho. Ilikuwa siku ya Sabato iliyopewa Wayahudi, sasa ilitolewa tu kwa muda. Sasa huenda ili likazusha swali lingine kupinga hili, lakini sasa tazama, Mungu alipopumzika siku ya saba, ndipo siku ya saba haikuadhimishwa jinsi maandiko yanavyoagiza kuendelea hadi karibu miaka 1500. Na jangwani Mungu aliwapa Israeli siku ya saba kama ishara kati ya dot Mungu. Na Mungu alipumzika siku ya saba, siku ya ukumbusho wa mapumziko yake. Sawa? Nasema hivyo kwa manufaa ya ndugu au dada Seventh Day Adventist. Ona, nao wana kanisa la kupendeza. Na sasa tazama, huku ni kutokubaliana kidogo juu ya swali. Anataka ongelee ya mweleweshe ule mwenye aliuliza hii swali ambaye alikuwa ni Msabato. Sawa? Sasa Mungu aliitakasa siku ya saba. Siku sita ilikuwa ni mtu. Siku ya saba ilikuwa siku ya Mungu kupumzika, ambayo ilikuwa mfano wa ule utawala wa miaka 1000. Unasikia vizuri? Si tuko siku ya sita hivi. Kunabakia siku turudie wapi? Siku ya pumziko, tuingie utawala wa miaka 1000. Nabii asema ile siku ya saba yenye Mungu alipumzika, ili ilikuwa inahusu yeye, haikuhusiana na ulimwengu. Sasa nabii asema ile siku ya saba yenye Mungu alipumzika ilikuwa ni mfano wa utawala wa miaka, fuata huko, utawala wa miaka 1000. Utawala wa miaka 1000 utakuwa wapi? Baada ya Musa na Eliya hapa. Sawa? Naweka ingine ramani hapa. Musa na Eliya wanafanya kazi hapa muda wa miaka 3.5. Bibi harusi hivi iko wapi? Iko mbinguni, iko hewani, anasherehekea nini? Karamu ya mwanakondoo. Miaka 3.5. Hii miaka 3.5 ambayo itakaofanyika hapa duniani, mbinguni ama hewani, huko sherehe, na mimi nitakuwa eko. Sherehe inapigwa kule. Sasa Musa na Eliya watakapomaliza wananyakuliwa, ndio maandiko inavyosema. Watanyakuliwa baada ya kufa, watakufa. Musa na Eliya watakufa. Haya, hapa kutakuwa vita hapa hapa. Ndio ile unasikia Armagedoni. Armagedoni. Armagedoni.
Kwa sababu kwa kujenga hekalu hapo itakuwa ni vita wakati watakabomoa ule msikiti wa Umari ambao uko pale pa hekalu ya Sulemani pale Yerusalemu, ule msikiti wa Waislamu, Waisraeli wataivunja. Wakiivunja haitakuwa kwa bure, watapigana. Hii Armagedoni ndio vita vya tatu vya ulimwengu, ndio vita vya tatu vya ulimwengu ambavyo vitaenda piganiwa wapi? Yerusalemu. Tuko pamoja? Navuta hapa ili nipate nafasi vizuri. Sasa wakati Musa na Eliya wanafanya injili, wanapiga injili, Musa na Eliya miaka 3.5. Musa na Eliya hapa miaka 3.5 na Eliya wanapiga injili 3 ans et demi, miaka 3.5. Nabii anasema bibi harusi atakuwa iko hewani. Wakimaliza wanakufa, watakufa. Musa na Eliya watakufa, wanafanya siku 3, mizoga yao inatupwa, iko pale tu, haina kazi. Na baada ya siku ya 3 hii mizoga yao itafufuka, wananyakuliwa. Wao kunyakuliwa tu kwenda mbinguni, tremblement de la terre, no maandiko inavyosema, mitikisiko inakuwa tena, mabomu, mabomu, vitu vinavunjika. Sasa wakishaenda, bibi harusi ambaye ni kanisa anashuka hapa duniani. Unasikia vizuri? Bibi harusi anashuka hapa duniani sasa. Sawa eh? Ufunuo 19. Ufunuo 19 hii hapa. Ndio retour ya kanisa hapa. Apocalypse 19. Kanisa tena inashuka. Sasa inakuja hapa duniani. Ina maana ni hivi. Kabla ya bibi harusi kuja hapa, baada ya kumaliza ile karamu, hii dunia itapita kwenye moto. Tunasikia vizuri? Itapita kwenye moto. Ikishapita kwenye moto, nabii akamuuliza swali, bibi harusi atakuwa wapi wakati dunia itakuwa inapigwa moto? Nabii alisema bibi harusi atakaa kwenye misingi ya ulimwengu, pembezoni ya dunia, ndio kwenye atakuwa, kwa sababu moto ambao utakaopigwa hapa utaunguza popote kwenye shetani alifika, na mbinguni kwenye anaendaka kushitaki watakatifu, kote kutapita moto. Tunasikia vizuri? Akishasafisha, sawa eh? Apokalipse 19 inakuya sasa. Bibi harusi na bwana harusi wanakuja kwenye utawala wa miaka 1000. Wapi? Hapa duniani. Ndio unatimiza ile siku ya saba ambayo Adamu hakuitimiza, ile siku moja, siku ambayo Yesu ama Mungu alipumzika. Sawa? Branham anasema sasa Mungu alitakasa siku ya saba. Siku ya sita ilikuwa ni mtu. Siku ya saba ilikuwa siku ya Mungu kupumzika, ambayo ilikuwa mfano wa utawala wa miaka 1000. Sasa basi tazama hili jinsi linavyoingiliana. Sasa Yesu alipokuja duniani, kilichomsulubisha Yesu ilikuwa kwamba yeye hakuazimisha siku ya Sabato. Mashtaka mawili pekee waliokuwa nayo dhidi ya Yesu yalikuwa kwamba yeye alivunja Sabato na kujifanya mwenyewe Mungu. Ndio mambo mawili ambayo ilisababisha Yesu akufa. Sikia, wanaendelea na swali. Kunalo andiko ndugu Branham linalotuambia na kutuamuru kuazimisha Jumapili kama tu Wayahudi walivyoadhimisha Jumamosi? Andiko ambayo inaruhusu batu wao wanakusanyika Jumapili haiko, kama vile siku ya mapumziko haiko. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja?
Andiko, anamuuliza Branham, je, kuko andiko ya kuazimisha Sunday? Kunalo andiko ndugu Branham linalotuambia na kutuamuru kuazimisha Jumapili kama tu Wayahudi walivyoazimisha Jumamosi? La, bwana, hakuna. Hakuna andiko katika Biblia, katika Agano Jipya kwetu sisi kuazimisha Jumamosi wala Jumapili. Tunasikia? Sasa kwa nini tunaabudu sasa tunaingia Jumapili? Sikia sababu ya sisi kuabudu Jumapili. Hakuna andiko katika Biblia, katika Agano Jipya kwetu sisi kuadhimisha Jumamosi wala Jumapili. Tunaamini nabii. Hakuna andiko. Lakini kusudi la kuadhimisha Jumapili ni ukumbusho wa kufufuka kule. Unasikia? Sie kama leo tunakusanyika leo Jumapili, sio kwa sababu eti Wakatoliki waliweka tu tunaingia Jumapili ndio siku ya kuabudu. Sefo. Sio hivyo. Na ndio maana bote hawa wenye wanaenda Jumapili ndio siku ya kuabudu, wanaenda kimakosa. Hawajui kenye wanaabudu. Sikia mafunuo ya nabii. Jumapili kama sie tunakusanyika hapa, sio kwa sababu eti ndio siku ya kuabudu. Hapana, ni siku ambayo Yesu alifufuka. Ndio maana sie tunasherehekea ule ushindi, na ndio maana tunapoomba hapa tunasema kwamba siku ya leo ndio siku ya ushindi ambayo Yesu alivunjavunja makaburi na akafufuka. Lakini kusudi ya kuazimisha Jumapili ni ukumbusho wa kufufuka kule. Sasa mtasema, sikia huko, watu watasema hivi. Sasa mtasema Katoliki ya Kirumi ilifanya hilo, wanadai walilifanya, lakini kama walilifanya, Mtakatifu Petro alikuwa Mkatoliki wa Kirumi, na hata Petro pia, Yohana na Yakobo na wengineo wote, kwa kuwa wao walikutanika siku ya kwanza ya juma kwa ibada hii, siku ya kuanzia Yohana, Petro, Yakobo na wengineo na wanafunzi wengine walikutanika siku ya kwanza ya juma selo kule. Na kulingana na wanahistoria, njia pekee wangetofautisha kati ya Wakristo Wayahudi na wale Wayahudi wa kiasili, wao wote walienda kwa masinagogi, lakini wengine, sikia, lakini wengine walienda Jumamosi, waliokana kufufuka kwa Yesu. Tunasikia? Na wengine walienda Jumapili, walioamini kuwa Yesu alifufuka katika wafu, na hiyo ilikuwa alama na itakuwa bado ni alama, na huenda ikaja kuwa ile chapa ya mnyama. Itakuwa chapa yaani wote wenye wanakusanyika Jumapili bila hii lengo ya Yesu kufufuka, wanaenda wanapigwa chapa. Unasikia? Nairudilia tena, nairudilia tena tuelewe vizuri. Branham anasema hivi. Sasa mtasema Katolika ya Kirumi ilifanya hivi. Ilifanya aje? Eti ndio yenye iliazimisha kuwa na kusanyika Jumapili. Eti Wakatolika ndio walianza. Sikia nabii anasema wanadai walilifanya Wakatolika. Wanalidai kwamba wao ndio waliweka hii siku ya Jumamosi, ya Jumapili ya kuabudu, Sunday. Na ndio maana nilikwambia haisingepaswa kuwa hii Sunday. Sawa? Kwa sababu Sunday ni siku ya jua. Ni wajanja. Na ndio maana unaona wanabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wanatumikisha hivi vyeo hivi kwa sababu ya kuficha ile miungu yao ya kipagani ambao walikuwa wanaabudu kule. Hii baba waliweka alikuwa Mungu jua, Mwana Mungu mwezi, mwezi na nyota. Ndo ile nabii anafafanua sasa, hatujakuwa na muda tutakuwa kubigusa. Ndo ile nabii anasema roho chafu tatu ya vyura.
Branham anasema ni mabatizo ya Wakatolika ya Baba, Mwana, Roho Mtakatifu ambayo ni majina ya mapepo. Branham anasema ukibatiza au ukibatizwa katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, unabatizwa katika majina ya mapepo. Nitasoma Branham. Ndo anasema kwa sababu wao Wakatolika walichukua wakaficha hii miungu yao, wakaificha humu mjina ya Baba ya Mwana Roho Mtakatifu. Tunakubatiza katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Yaani jinsi wanavyofanya vile, wanakubatiza mwii jina Mungu jua, Mungu mwezi, Mungu nyota. Haiko eti ni vya bongo. Ingia hata kuhistoria watakwambia vile. Kitabu cha Fox de Babylone ya Hislop nasema hivi. De Babylone de Hislop ni kitabu. Kiingia Google unakikuta, batakwambia vyote Wakatolika, vyote maibada zao zote. Sasa watu wanasema hii Wakatolika ndio waliazimisha hii siku ya Jumapili ya kuabudu, wao ndio waliiweka. Wanadai walilifanya, lakini kama walilifanya, Mtakatifu Paulo alikuwa Mkatoliki. Kama wao ndio waliiweka Jumapili kwa siku ya kuabudu, ina maana Paulo naye alikuwa Mkatoliki, Petro naye alikuwa Mkatoliki. Kwa sababu waliabudu siku ya Jumapili. Unasikia? Paulo alikuwa Mkatoliki wa Kirumi, na hata Petro pia, Yohana na Yakobo na wengineo wote, kwa kuwa wao walikutanika siku ya kwanza ya juma kwa ibada, kama leo tumekusanyika. Unasikia? Kwa Wayahudi ni siku ya kwanza, na kulingana na wanahistoria, njia pekee wangetofautisha kati ya Wakristo Wayahudi na wale Wayahudi wa kiasili, wao wote walienda kwa masinagogi wote. Lakini mwili ile kundi ambayo ilienda ile Jumamosi, ili kwamba waafikiane kama wataazimisha ile Jumapili iwe siku ya Sabato ya wao kuabudu ama aje, katikati yao kukawa vikundi hivi viwili. Kundi ya moja nasema hivi, lakini wengine walienda Jumamosi waliokana kufufuka kwa Yesu, walikataa Yesu hakufufuka. Je, au hivyo watanyakuliwa? Wataokolewa? Hakuna. Unakataa ufufuo wa Yesu Kristo, unakubali nini? Na wengine walienda Jumapili katika mabano, walioamini kuwa Yesu alifufuka katika wafu, na hiyo ilikuwa alama. Wao kukataa Yesu kama akufufuka, wakapigwa alama, na wale ambao walikubali wakapigwa na wenyewe alama, na itakuwa bado ni alama, na huenda ikaja kuwa ili chapa ya mnyama. Sasa najua kuwa nilisikia ndugu wa Seventh Adventist wadhani kwamba huo ndio muhuri wa Mungu. Wao husema unatiwa muhuri kwa kuazimisha Sabato. Sefu, hakuna andiko katika Biblia isemalo hayo. Sawa? Unasikia sababu ya sie kunani Jumapili? Sio kwa sababu ya Wakatoliki aliviweka. Ni siku ambayo wa mitume kwao ni siku ya kwanza. Yesu alifufuka siku ya kwanza ambayo ni Jumapili kwetu. Kwao ni siku ya kwanza, kwetu Jumapili. Ndio maana walifufuka, ndio maana walienda kuabudu, walisherehekea. Tunasikia vizuri? Sasa nabii anasema hivi, tumalizie hapa. Kwa kutakuwa na kulia na kuomboleza, wale wanawali waliolala watakuwa wakilia, les vierges folles. Wao wanawakilisha kanisa lililokataa kupata mafuta.
katika mabano, ishara ya Roho Mtakatifu katika taa zao, waliokataa kupata mafuta katika taa zao, alama ya mwili ama chombo cha mafuta, mpaka ikawa wamechelewa. Si kwamba wao hawakukuwa watu wazuri. Fuata huko. Hao ambao watabakia kwenye hii ziki, sio kwamba eti sio watu wazuri. Ndio ile ambayo nilisema hapo. Kuko watu ambao kwenye madhehebu wana maisha mazuri ya neno, lakini hawana Roho Mtakatifu. Tuko pamoja eh? Wana maisha ya utakaso lakini hawana Roho Mtakatifu. Wale ni mabikira wapumbavu. Unaona? Si kwamba wao hawakuwa watu wazuri, hawakuwa ni watu wazuri. Wao walikuwa wanawali, na hilo linaonyesha hali ya juu ya uadilifu, lakini wao hawakuwa na mafuta katika taa zao. Kwa hiyo wakatupa nje ambako kulikuwa na kulia na kusaga meno. Unasikia vizuri? Sasa wale ambao watakosa Roho Mtakatifu na wale ambao watakaobakia hapo ndio wenye watapambana na mnyama. Hivyo bibi harusi ashanyakuliwa, hayupo. Kanisa teule imeshaondoka, ndio watapambana Wakatolika na umoja wa makanisa kuwapiganisha. Ndio wanakuwa wanasalitiana, watasalitiana. Wanaanza salitiana, huyu anasaliti mwenzake, huyu anasaliti mwenzake kwa kutimiza maandiko. Tuko pamoja na Bwana abariki hao machache. Muda wetu unaisha. Muda wetu unaisha. Hey. Lete dada Timo de la vallée de Megiddo. Dogo, simama. Stop hapo.